Jijini Nairobi, idadi kubwa ya waumini wa Kiislamu walijumuika pamoja katika msikiti mkuu wa Jamia kuadhimisha siku hii ya Eid-Ul- Fitr yenye maana kuu kwao.
Huwa ni wakati wa kujisafisha. Yale machafu yote umepitia miezi 11 unayasafisha wakati huu. Kwa hivyo sasa hivi kama leo, siku ya leo, siku ya Idi, wewe mwenyewe hata unajihisi uko safi.
2020 hatukuweza hata kukuja pamoja katika mwezi wa Ramadhan au hata kusherekea Eid kwa pamoja, kuswali kwa pamoja kama tulivyofanya leo.
Viongozi hapa walichukua fursa hiyo kuwahimiza Wakenya kuendelea kujikinga dhidi ya COVID-19.
Kuweza kufuata masharti haya ili upesi uwezekanavyo tuweze kurudi katika hali yetu ya kawaida.
Katika kaunti ya Nakuru, waumini waliokongamana kwa maombi walichukua fursa hiyo kukemea vita vinavyoendelea huko Gaza baina ya Israeli na Wapalestina, wakiwataka wadau husika kuingilia kati kabla ya kitumbua kuingia mchanga.
Tutakuwa na furaha sana kusikia ya kwamba serikali ina condemn hii mauaji ambayo imefanyiwa Palestinians, kwa sababu hii ilikuwa ni mwezi ambayo wanafunga.
Tunaomba ulimwengu mzima na United Nations na nchi za Waarabu ziingilie maneno, kwa sababu msikiti wa Al-Aqsa ni wetu Waislamu.
Jijini Mombasa, maombi sawia yalifanyika huku viongozi na waumini wengine wakijipanga kuadhimisha rasmi siku hiyo kuu hapo kesho.
This is the day of giving. This is the day of forgiveness. This is the day of generosity. This is the day of kindness.
Huko Isiolo na Kilifi, jamii za Waislamu aidha hazikuachwa nyuma katika kusherehekea kwa kukamilisha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Tumemaliza kwa usalama na tumepata mengi na tumejifunza mengi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Nao wanafunzi wa dini ya Kiislamu Taita Taveta walijumuika na waumini wengine msikitini kuadhimisha Eid-Ul- Fitr kabla ya kurudi shuleni.
Pamoja na changamoto za ugonjwa, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza vyema kabisa.
Na japo baadhi ya waumini wa Kiislamu wamemaliza mfungo wao hii leo, wengine watakuwa wakimaliza hapo kesho, huku baadhi wakiongeza siku 6 zaidi maarufu Shawwal. Hii leo waumini wa dini ya Kiislamu walikongamana katika misikiti tofauti ili kuadhimisha kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa msimu mwingine, maombi haya yakiathirika kwa kiwango fulani kutokana na changamoto za COVID-19. Nixon Kisaka, Runinga K24, Nairobi.